Nisaidie rafiki yangu. Le abibio le ile kodine.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Eh bana, nafikiri ndo nimeitikia wito wa kuja kujibu swali zenu mashabiki zangu. Kwa majina naitwa Kifaru or Mama Zuu, ni jina langu la kazi. Kwa sababu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini najiita Mama Zuu? Mimi ni mama yake na watu kweli. Afu inaangalia vizuri, hapa niko baba lake na watu. Kiswahili sio nyama ya tembo, kwa sababu ukitafuna vibaya utakuja ukosea. Tutaanza na swali la kwanza. Na niseme kwanza sorry, niseme kwanza asante sana Benety Media kwa kunikumbushia kama kuna watu wanataka nijibu maswali yao kunihusu mimi. Nitaanza na swali la kwanza, likiwa ngumu sijibu. Likiwa nzuri na nikiona linafaa mimi kujibu nitajibu. Mimi sio malaika kwamba kila kitu nitakitenda kwa muda huu huu, wakati huu huu. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye movie ya Mashimbola ya Gatuso Anyanga? Mimi kwanza mtanisamea, mimi sikusoma sana Kiswahili. Mashimbola ni movie fulani ambayo sijaifuatilia. Nikifuatilia nitawajibu kipindi kingine kama imenifurahisha kwa sehemu gani, lakini nikiangalia nimekutana na klipu zake za movie ya Mashimbola ambapo naweza nikashuhudia kwamba sijaiona movie yote bali nimekutana na clip. Na hizo clip nimeziona kwenye status ya mshikaji mwenyewe mwenye movie yake ya Mashimbola. Sijavutiwa nayo kwa sababu ni kama za kwangu tu nilizozifanya kwenye Binti wa Shule. Hiyo imeisha. Nyingine hapa inasema nani ahusika kukupodoza? Nani anahusika kukupodoza kipindi cha kazi yako? Jamani, mtakuwa mnanielewa, mimi sijasoma sana. Mimi anayenipodozaga, tusiweke nyodo sana kwa kujibu swali kama na hili, ni my wife ndio ananipodozaga mimi, ndio makeup wangu mimi mkubwa ni mke wangu. Wa pili anayenisaidia kunipodoa nikiwa location za mbali tofauti na nyumbani ni waigizaji wangu tu wote wa kike. Wanaruhusika kunipodoa kwa sababu ni ruksa iliyotoa my wife. Imeisha. Baba maswali marefu marefu. Mara ya mwisho kuongea na Gatuso Anyanga ni lini? Mara ya mwisho kuongea na Gatuso sikumbuki kwa sababu tangu 2025, sorry iPhone yangu nusu ianguke. Ngoja niweke huko. Mara ya mwisho kuongea na mshikaji ni lini hapa? Ni 2025. Mwezi wa kipindi nimetoa movie ya Jeneza. I don't know, sikumbuki ni mwezi gani. Kwa sababu kipindi hicho ndio kipindi nilishirikiana na watu ambao yeye haongei nao, nikawashirikisha kwenye movie yangu, nikaonekana mimi naye sistahili kuongea naye kwa sababu nimeshirikiana na watu ambao haongei nao. Kwa kipindi hicho ndo nilikuwa mwisho wa mimi na kundi yake yote nzima kutokuwa tunaongea. Ila sijapenda mimi, walipenda wao, kwa sababu mimi nikikutana nao waga nawasemesha na wananitikia. Kwa hiyo I swear. Tende swali nyingine. Abdul Kakozi ana mchango gani kwenye sanaa yako? Abdul Kakozi. Ukisema Abdul huyo kama sijakosea ni Mwaga Sombe. Na mmeongeza mpaka jina la pili, sijui na nyinyi mmelitoa wapi mashabiki, na wakati ile jina waga aliwekagi sana public. So huyu hapa ni mshikaji wangu. Huyu tumeanza kurafikiana 2023 mpaka sasa hivi tupo 2026. Ndo tulianza urafiki wangu mimi na Abdul, na tulikutana kupitia kazi hizi za sanaa. Kipindi anahitaji kufanya exclusive na mimi, kipindi nipo Mnyaturu kwaya, nilimhangaisha sana. Sasa siku aliyokuja kunipata tulifanya kitu kikubwa, tukajikuta tuna muda mwingi wa kuongea, tukajikuta tuna muda mwingi wa kudadisi. Kwa ile mara kwa mara kupigana simu, tukaamua kupinga. Yaani kama unasikia bile vya hivi, ndio tulifanyaga sisi.
Bwana tuwe marafiki. Mimi sinaga rafiki, nitangulia kipindi hicho sina rafiki mbali nina timu kama ndugu. Dechike siwezi nikamwita eti alikuwa rafiki kwa sababu ule ni ndugu yangu. Ndio mtu ambaye nilikuwa naye sambamba sana pamoja na crew yetu kwa ujumla wa Nyaturu. Kwa hiyo nilikuwa na ndugu zangu, kwa hiyo nilikuwa sina rafiki. Ya, hii imeisha. Oh, nani huyo hapa? Changamoto gani huwa unapitia unapokuwa una act jinsia tofauti na bandi ama osa tofauti na uhalisia wako? Mi changamoto ninazopitia nilianza kuzipitia huko nyuma kabla naanza, na ya nyuma sidhani kama naweza nikatakiwa kuyakumbusha kwa sababu nishavuruga. Yaani ya nyuma ndo yalituma mimi nusu nikate tamaa na nikakuja kujikuta siwezi nikakata tamaa. Na ya nyuma sina umaana wa kuelezea kwa sababu nilipitia changamoto za kuitwa shoga. Nilipitia changamoto za kuonekana wenda kwenye vikao vya wanaume mimi sifiki, sishiriki. Sasa nikajiuliza sasa hivyo vikao vya wanaume wanavifanyia wapi hapa kampini? Hakuna. Kwa hiyo nikaja nikajikuta na nyinyi mashabiki mna swali za unafiki. Ile ni kunikumbusha vidonda nilivyopitia na sasa hivi mimi nishaachana navyo tena mnanikumbushia. Nilikuja kugundua kwamba acha ni focus na kazi yangu kwa sababu hata mtu kiniambia huyu ashiriki kwenye vikao vya wanaume hapa kambini, hivyo vikao si hatujawahi kuviona na havijawahi kuwekwa. Kwa hiyo kama hivyo vikao havipo, hatuwezi tukasumbuana mpaka eti mbona wewe unafanya hivi, utakuwa ushiriki kwenye vikao vya wanaume. Usishangae tena mimi ndo nakusanya wanaume kuwapa somo la wanaume, nasemaje? Hii hapa imeisha kwa sababu mambo haya niliyapitia nyuma, kuna budi kuyazungumzia. Msanii gani wa muziki anakubali? Msanii gani wa muziki unamkubali sana hapa Kempo? Msanii gani wa muziki unayemkubali sana hapa Kempo? Hapa Kempo mimi namkubali sana wasanii wote. Simkubali msanii mmoja, hapana. Kwa sababu nakumbuka nyota yangu mimi ilianza kung'aa kupitia nyimbo za wasanii wote. Na nyota yangu ilikuja kuwa kubwa sana, kuwa pola kwa kilugha cha mbinguni, kwa sababu ya muziki ya wasanii wote hapa. Ila kwa sasa hivi sasa nina watu ambao nawakubali kwa sababu nilikuwa nikiwakubali zamani wapo kama vile hawapo. Kwa sasa hivi mimi nimekubali wasanii watatu, sio nikasema mmoja. Kwa hiyo kwa watatu kuna namba 1, namba 2, namba 3. Namba 1 mimi tunatakiwa tu tunaongea tu ukweli. Namba 1 kwa muziki mkubwa ni Nyago, namba 2 ni Diki, namba 3 ni New Federation ambapo nawaweka wote kwa pamoja. Bido Bido na Bobu GM ndio watu ambao mimi nakubali. Siwezi nikasema Zuzu ni wa kike. Kwa hiyo yule ni malkia wa wasanii wote wa kike. Imeisha hiyo. Hii hapa inasema kwamba hiyo swali nimetupa chini, nimesahau msanii mwingine, lakini wewe ni ile kusahau, najua ushajijua. Hatunaga baya, unaweza kaniwekea beef wewe. Jambo gani tusilolifahamu kuhusu wewe na Gatuso? Swali nzuri sana. Hii nitaenda nayo afu nitaibandika mwangu, siwezi nikaikunja kunja hivi. Acha ikae kwenye mfuko huu na kwenye iPhone. Kwa sababu mwenye hili jina hajawahi kushika iPhone, kwenda wamletee sasa. Hakika hela yake hawezi. So jambo ambalo mimi naweza nikasema, ngoja bwana nirudie kusoma tena. Ila swali ni nzuri sana. Jambo gani tusilolifahamu kuhusu wewe na Gatuso? Sawa. Hili hapa nitalibandika ndani kwangu kwa sababu ukuta wangu mimi ni wa VIP, so itakaa karibu na screen yangu pale. Mimi ndo msanii wa kwanza kuwa na screen kubwa, inchi 55. Hiki ndo kinatumaga nafungwa hiki nikiwa naongea ongea vitu vyangu vya ndani. So tujibu hilo swali. Jambo lililosababisha mpaka mimi na mshikaji mkao wenda nyinyi na sijui kuliongelea mbali, yeye ndo anababuka sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najielewa, mpaka hapa siwezi nikaliongelea. Kwa sababu gani? Lina muda wake, litaongeleka pale ambapo yeye atajisikia kwamba hapa nimeisha kumuongelea jamaa. Na nitawaambia tu kitu kimoja mashabiki zangu ambao mmeniuliza hili swali. Hili swali naondoka nalo. Nitawajibu siku moja, ila nitawapa nusu. Mimi ni mtu fulani ambaye sitakaji kubagua mtu nayemuona na kipaji. Afu mimi ni mtu fulani ambaye waga sidharau talent ya mtu. Alafu tena mimi ni mtu fulani ambao waga na care sana.
Waigizaji ambao wanajituma kwa moyo mmoja, tofauti na mwigizaji anayekuja kufanya ili kujifurahisha na aonekane ameshuti na Mama Zuu, aonekane amepewa pesa. Hivyo mimi waga sifanyi kazi na watu na waga si update ya watu. Kikubwa kwanza, mimi ni mtu fulani ambaye sipendagi sana mambo ya kuzungumza zungumza sana kwenye media, na najua ndugu yangu ambaye naweza nikamwambia kitu kama na hiki yupo, naongea naye na wasiliana naye, kwa sinaga ile time ya kuanza kumzungumzia, oh akafanya hivi, oh akatisha hivi. Mambo ya mimi kumalizana na wewe afu niweke kwenye media, mimi siwezagi. Kwa tulipishana mimi na mshikaji kutokana na kile nilichoongea mara ya kwanza. Nilienda kufanya kazi na watu ambao yeye haongei nao. Wana beef kama vile Chiba alikuwemo, Damas alikuwemo. Sasa mimi ukija kwangu Damas is my brother. Chiba kwangu mimi yule is my brother. So sina budi kutengana na team na sina budi kuachana na watu ambao nikifanya nao naonekana nafanya kitu chenye maana, chenye kuelimisha. Anyway, mimi sijazoea sana maisha ya ubishi, yani ile maisha tunakaa yeye atupe neno kule na mimi nitupe neno kule. Nafikiri mashabiki zangu mlionaga nilipotoka, nilitoka sehemu ya kutukana watu. Nilikuwa nikitukana mtu, yani mtu kifanya chochote kiwe kizuri kibaya na kutukana. Asosa nilimtesa sana Zuku kwa matusi, nilimtukana Nyago sana, nilimtukana Rachel, nilimtukana Gaspar. So niliishi kwa maisha hayo, nikakuja kuona no, kuna watu na watukana na wakuza bila mimi kuelewa na mkuzaji. Afu nikaja nikagundua tena kuna kitu kingine, kumtukana mtu ambaye hajakukosea sio poa, kwa sababu kesho utahitaji msaada wake, utakuja ufeli kabisa kumpata. Nikaja nikagundua haina budi, acha nipambane kwa njia yangu. Kwa hiyo mimi nikaja nikajikuta vitu vingi ambavyo naenda na viachaacha ndio yeye sasa mshikaji wangu anavitaka. Sasa nikajikuta sina budi kuungana naye na yeye akajisikia hana budi kuungana na mimi, na sitakaji kuyaongelea kwa sababu ni mengi ambayo nishawahi kumsaidia, ni mengi ashawahi kunisaidia, ila ni pakubwa ambako mimi nimemfikisha. Asanteni. Ino yale yanayosoma mwisho itangu yana ntango wingi. Kichekesho gani ndio utambulisho wako? Kichekesho gani ndio utambulisho wako? Mangomza meyapatana masomo to emine mpaka no mutomona lila makana mone ombia mutomo chota kyo lati andi a movie nisome no kidogo kidogo. Kichekesho ambacho mimi kilinitambulisha sana mpaka sasa hivi, mimi kama mimi binafsi, na vyote siwezi nikasema kimoja. Kwa sababu gani siwezi nikasema kimoja? Nilianza sanaa yangu 2020, 2018 kama sijakosea, 2018 na nane, hapana. Nilianza sanaa yangu 2000 kama sijui na 15. Yes, nilikuwa nina miaka sijui kama 12. Yes, nahisi ni humo. Nilianza kuigiza kupitia simu inayoitwa Nokia, kama Nokia hivi kalikuwa kanatumia memory kwa simu yako. Nokia, hiyo simu nilipewaga na brother yangu aliyekuwa anaitwa Prophet Odi. Alinipatiaga ni simu tu niyo najivinjari nayo kwa sababu ilikuwa iongeagi tena. Nikajipiga nikanunuaga memory, na sikununuaga, niliibaga memory ya dada yangu. Nikaiba afu nikaenda kubadilisha na mtu mwingine, nikaja na yule mtu ndo nikaanza kutumia dada yangu. Kwa hiyo nilianza kujirekodi kupitia kasimu kadogo. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo nilianza kuvifanya kipindi kile vilikuwa vikipendwa, na kulikuwa hatuna YouTube channel. Tulikuwa hapa kambini hapajakuwa ati yale mambo ya channel mengi mengi. Kulikuwa tu kuna vile unaigiza unaenda unasambaza movie zako mwenyewe studio. Wakimbizi wa Be Please wa wapi walikuwa bado hawajafika kama sijakosea. Na nikiwa nimekosea basi watakuwa walikuwa bado kwenye AK au walikuwa washafika fika ila bado wako kwenye matenti. Kingine, klipu zangu nyingi ambazo zilikuja kunifanya mpaka mimi nikaonekana mkubwa, ndo tuseme sio kwamba iliyo nifanya mimi niweke kama utambulisho, hapana. Niliwekwa utambulisho na klipu zote ambazo nilikuwa nikizifanya kuanzia 2025. Klipu yoyote ambayo nilikuwa nikishoot ilikuwa ikienda, kwa sikumbuki ipi ndio ilinitoa kwa sababu zote zilienda. Na hii hapa sina budi nayo. Hii nayo hapo inasema interview za media zinachangia kiasi gani kushusha au kuongeza thamani ya msanii? Sawa. Interview inaweka ubora. Interview inatoa taarifa. Interview inamfanya msanii Kutoa hata shida zake na akasikika na akasaidiwa. Na interview inamshusha mtu na kumpandisha, ila sasa kwa vigezo. Malezi ya msanii atakavyokuwa kwenye media ndio itamfanya yeye ashuke ama kupanda. Mi kwanza siaminigi media kama ndo inaweza ikanipandisha ama kunishusha kwa 100%, hapana. Mimi waga naipatia media 40% za kunifanya mimi niweze kufikia malengo yangu ama nisifikie malengo yangu. Kwa sababu gani? Kipindi mimi nimeugua, nitoe tu mfano. Kipindi nimeugua, media ndio ilinifanya mimi nikaweza kutibiwa kwa gharama kubwa sana mpaka nikafikia kuwa hapa. Mungu naye akasaidia nikaweza kuwa mpaka sasa hivi. Bila media mimi mnayeniona hapa ningepotea, kwa sababu familia yangu isingewezaga lile jambo wenyewe. Lakini kwa sababu media ilinishika mkono, media zilinishika mkono na kutapakaza habari zangu za kwamba mimi nahitaji msaada wa matibabu, na ndio maana nilitibiwa, na ndio maana nilikuja kupata uponyaji kupitia pesa na maombi ya watu kwa kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa media ina asilimia nyingi za kumfanya mtu hivyo, ila kwangu mimi waga nimeipa 40%. Na la mwisho, kushushwa, msanii kushushwa na media ni vile ambavyo utajiweka kwenye ile media. Kama mimi unaniona hapa, mimi ni Mama Zuu, nafanya kama Mama Zuu. Nilianza kama kifaru, nafanya kama Mama Zuu. Kipindi na shuti kama kifaru, nilikuwa nikivaa nguo chafu, suti chafu, suruali chafu, viatu vichafu. Sometimes hata mimi ndo nilikuwa niseme tu nilikuwa ni msafi tu kwa sababu nisinuke, lakini ingekuwa kwamba mtu ukiwa mchafu hautonuka, ningekuwa na shuti na mimi wote ni mchafu. Nimeshuti nikiwa mchafu. Alafu kwenye media sileti utofauti wowote ule na kazi yangu ambayo naifanya. Si kama hapo naeleweka, ndugu yangu aliyeniuliza swali hii. Na lingine, unaweza ukajitengenezea ukubwa wewe mwenyewe ukatokea na kutoka kwenye media. Msanii ni pale unapokuwa umejibrand. So kama mimi nafanya kama Mama Zuu, navaa nguo za wanawake, napaga mpodo, napaka makeup zozote zile ambazo unazijua wewe mwanamke. So zile makeup ambazo natumia, nafanya hii ni interview ya kawaida na naifanya, natakiwa nionyeshe muonekano wangu kama kifaru. Natakiwa niwe sasa mtu ambao ukiniona ujiulize ndo huyu ama sio huyu. Kwa sababu ninapokuja na muonekano ule ule ama unapokuja unanikuta nipo kwenye muonekano wa kawaida na tayari mimi nimetengeneza brand, so ile media itanishusha. Lakini ukinikuta mimi tayari nina muonekano wa kistar kama hivyo unavyoniona, sijavaa vibaya, nipo vizuri. Kwenye mkono hapa nina saa 30,000. Huko nimevaa kacha za 6,000 zote, moja 3,000, moja 3,000, 6,000. Mikono tu imebeba gharama ya 36,000. Hapa nimevaa hili hapa. Hatupo kwenye trip check, so tukate tu. Ila nikwambie kwamba na hapa ninaonekana kwenye muonekano tofauti na Kimama Zuu. Mtu akija akiniangalia atasema yes, huyu ni mchekeshaji ambaye anajielewa. Unaona? Yaani ukiniona kupitia hii TV, hii media, utakuja kuniongeza tena kitu kingine kwa sababu umeniona kwenye muonekano mwingine tofauti na ule ambao umeniona. Lakini sasa hapa ningekuja kwamba nipo kwenye mfumo fulani hivi ule wa Mama Zuu, afu nakuja kama tena kwenye mfumo ule wa Mama Zuu, utanicheka, utaona yule sio chochote. Tayari nimeanza kushuka. Na ndio maana mimi waga siamini media na waga siweki asilimia zangu kwenye media kwa sababu najua hii ina mitego ya aina zote mbili. Na ndio maana waga naipatia 40%. Kwa hiyo hii hapa swali naona kama vile nimeifungulia ufafanuzi mzuri. Na ndio maana mimi kwanza waga siipatiagi media asilimia nyingi za kunizoea kwa sababu najua naweza nikadondoka ama nisidondoke, au ikanipandisha na au nisipande. Kwa hiyo hii hapa haina budi ya kuiendeleza kwa sababu maelezo yake ni makubwa. Ule swali ya lea mno na ipi au nicha ula mpinge bichanga. Umaarufu wako umeathiri vipi maisha yako ya kawaida? Umaarufu wako umeathiri vipi maisha yako ya kawaida? Sawa. Umaarufu wangu mimi, ndugu mwenye swali hili hapa, uliathiri huko nyuma, ndo kama kile nilichoongea hapa, umeathiri huko nyuma, ila sasa hivi umeniletea changamoto za kupakaziwa makesi kesi za mimi kutaka kufilisishwa, tuseme kwa lugha hiyo, ama kurudishwa nyuma. Light ningekuwa sina umaarufu wowote, kwa changamoto ninazopitia sasa hivi ningekuwa sizipitii, kwa sababu changamoto ninazopitia ni kubwa, sema tu siziweki wazi na sitakaji kuziweka wazi sana, kwa sababu Najikuta naziweza, japo sitaniacha au vibaya, lakini najikuta naziweza. Ila umaarufu unanifanya mimi naingia kwenye gharama nisizostahili kuingia. Sasa hivi kwanza, kiupande tu mimi niseme tu ukweli, kiupande tu wa familia yangu inaonizungukaga mimi ambao kama iko majumu, wanaonaga mimi nimejiweza sana. Kwa sababu gani? Ya umaarufu. Naweza nikawapigia simu, wanahitaji mni bless kitu fulani, nijisukume kwa hiki kwa hiki kwa hiki. Wanajua tu mimi ni mtu mkubwa, sikosi pesa anazo, lakini kumbe kuna muda napigwa njaa. Kwa hiyo hii hapa swali lako shabiki yangu, mimi tu nikwambie kwamba hizo ndo changamoto mimi napitia. Nafikiri watu kitani ndo wanasumbuaga. Utakuta kama jana hapa nilipita, nilikuwa natoka hapa kwa Mwagasombe hapa naenda nyumbani. Nakutana na jau la watu. "Hey, Mwagasombe ile movie ya binti ya shule vipi?" Unakuta afu sio wanaume ndugu yangu. Si unajua wanaume vichwa panzi. Kwa hiyo utakuja kukuta wanawake, si unajua wanavyokuwa wasumbufu eh. Ile movie ya binti ya shule, sijui mkoche la kutoa nini na nini. Wanashindwa kuelewa kwamba sisi tunapamba. Unajikuta yani unaenda unajibu hoja za watu na huku upo kwenye harakati zingine, unatakiwa uwahi, unashindwa kuwahi kwa sababu gani? Unaenda unajibu hoja za watu. Na sio kwamba utapanda boda eti ukimbie watu, hapana. Ukipanda boda unakutana na polisi, unakikula ndani. Msanii amefungwa, alishikwa kwenye boda, aibu tena. Twende na hii nyingine hapa inasema, tutegemee lini mwendelezo wa Jeneza? Swali nzuri sana. Alafu swali ni kali, nimeipenda. Hii nitaitunza, itakuja nizungumzie kwenye mitandao yangu ya kijamii. Hii kazi ikiwa imepikwa vizuri. Jeneza bado inapikwa na Jeneza ipo kwenye maandalizi. Tusichoke kuisubiri kwa sababu ni movie ambapo ina mvuto mwingi sana. Hii movie yangu mimi ya Jeneza imeniletea mafanikio makubwa, imenikuzia akaunti zangu, imenifanya mimi nimekuwa mtu wa kitofauti. Lakini imekuwa movie ambapo ilipendwa mpaka na mastaa wakubwa, ila sikutakaga tu kutangaza kwa sababu tuliwahi kuchat nao DM tu akasema, mdogo wangu, kama hiyo kambi yenu ndo mnatoa vitu vikali kama na hivi, utafika mbali. Hiyo swali ni fupi sana, haitakiwi maelezo. Katu mkawa kulo mwenye swali lako utaenjoy hivi soon.